Willingness inaanzia kwa nini? Kwa mwenye mpira. Ni shirikisho pamoja na bodi ya ligi.
Ambao utataka sasa msimu ujao wabadilishe baadhi ya mambo.
Ndio wao ndio wanatakiwa wenyewe wasimame kidete. Kwa sababu wao ndio wenye kila kitu. Wao ndio wanatakiwa kwamba TAKUKURU njoo, sisi tunahisi hapa kuna harufu hii. Wao ndio wenye mpira. Tunaona kuna kitu hiki kipo hapa.
Kwa hiyo kwenye mpira TAKUKURU itabidi waambiwe ndio waingie.
Lazima waambiwe yeye sasa yeye anakujaje? Ninapojua wanaposema kwamba mdhamini mmoja haruhusiwi kudhamini timu nyingine nyingi, ni kama mdhamini huyo atakuwa anamiliki timu. Atakuwa anamiliki timu.
Kama ilivyo kwa GSM na Yanga.
GSM amiliki Yanga. Ndio nakuja huko. GSM amiliki Yanga. Yanga imilikiwa na GSM. GSM ni mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga. Mo amiliki Simba. Mo ni mfadhili bado hajakuwa mwekezaji mpaka hajafika kwenye mchakato. Ila Bakhresa anamiliki Azam. Saidia kwa baskeli mbili. Tunakushukuru sana ndugu yangu. Na mpaka tutakoma tatu tutakushangilia. Kwa sababu hatujui pengine labda tu ulikuwa umepewa 50,000 na wewe umeongezea hela yako baskeli 150,000 umechukua. Kwa hiyo kujua kunafanya watu waweze kupima. Ndio nikasemaje, ama mafanikio ambayo mnazungumzia kila siku Karia kayapata, to what extent with reference na kitu gani?
Bwana, karibu sana, tupo ndani ya ofisi kwa maana ya studio za Salamba TV. Kikubwa sana nikukaribisha sana, mimi naitwa Lugano Israel. Nikwambie kama unataka kufahamu kwamba wewe ni nani, hebu nenda kajichunguze wewe ni nani. Inawezekana ukajielewa zaidi wewe ni nani na ikakusaidia hata kule unakoelekea ukajitambua unataka kuelekea wapi. Hapa nipo na Salamba, Dominic Salamba, kuweza kupiga naye story za kimichezo. Kuna mengi ambayo ningetamani tushare pia pamoja na wewe. Najua Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imeshaisha, au unaweza ukasema imetamatika. Ni kitu gani ambacho umekigundua? Kitu gani ambacho kimekukera na kitu gani ambacho kimekufurahisha? Na ndicho ambacho naenda kuzungumza na Dominic Salamba. Kuna vitu vingi ambavyo pengine ungetamani vifanyike. Tunataka pia na maoni yako kupitia Salamba TV. Unaweza ukatoa maoni yako hapa. Bwana Salamba, mambo yanakwendaje?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Kabisa.
Na nimefurahi kukuona leo katika studio zetu ukiwa umekaa kwenye kipaza, nimefarijika.
Ulishai kusema kwamba kuna baadhi ya watu wanatamani Salamba na Lugano Israel waonane hivi ana kwa ana kwenye simu tu.
Ana kwa ana wake ni kwenye simu tu muda mwingi.
Salamba bwana, tuzungumze. Kuna jambo ambalo ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia ligi imeshatamatika, manake ni hatua ya kuelekea msimu mwingine. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekukera msimu uliopita. Hebu nitajie vitu vitano ambavyo vimekukera, alafu na mimi nitaongeza vitu vitano ambavyo vimenikera, alafu tuvijadili baadhi ya vitu.
Vitano vingi, maana mimi nina kikubwa kimoja tu lakini nitavitafuta kwa sababu umesema, lakini mimi nilikuwa na kimoja kikubwa lakini nitavitafuta. Kitu cha kwanza ambacho kimenikera, sasa naanzia cha tano kuja cha chini, si ndio?
Sawa sawa, anzia juu kushuka chini.
Au naanzia chini kwenda juu? Naanzia juu. Cha kwanza, mabadiliko ya ratiba. Nimekuwa sio muumini sana viporo. Kwamba tunajua tuna timu zetu zipo, Simba na Yanga siku za karibuni wamekuwa wakicheza michuano ya kimataifa, wanaingia robo finali na wanaweza kaendelea. Kwa hiyo lazima shirikisho, bodi ya ligi waweze kujipanga kuhakikisha kwamba wanapunguza vile viporo ambavyo kimsingi vina athari katika matokeo ya mechi nyingine, na kama sio kwenda kupunguza msisimko. Ni nzuri ligi zikiwa zinachezwa kwa wakati mmoja ili watu waweze kuwa na ushindani wa kina kuliko kutengeneza mazingira ambayo mtu anaweza akaanza kupanga matokeo kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo swala zima la viporo alikunifurahisha.
Ndio.
Natamani kwamba msimu unaokuja kikiwa kimekaa sana vimoja, kimoja kiwili, yani viwili kwa tena kwa shida, lakini sio vinakaa mpaka nafika hatua mechi nyingine zinaahirishwa tu. Yaani unashangaa mechi ya Singida na Simba ilipelekwa pelekwa mbele mpaka unashangaa ni kila ikija inahamishwa, haipangiwi tarehe, maanake inatoa picha ambayo sio nzuri, kama zifu watu wana mama ambayo sio mazuri ambayo wanakwenda kuyafanya, kitu ambacho kimpira hakitii afya. Hiyo ni jambo la tano. Lakini jambo la nne ambalo halikunifurahisha binafsi naweza nikazungumzia ni kufungia fungia viwanja na kufungulia pasipokuwa na utaratibu ambao unaeleweka.
Sawa.
Yaani kiwanja kinafungiwa wiki hii, wiki ijayo kinafunguliwa. Au unaambiwa kimefungiwa leo, baada ya siku mbili tena kuna mechi nyingine kinapangiwa tena. Kwa hiyo unashangaa kwamba haya marekebisho ambayo ya siku mbili ya wiki moja ni yepi? Maana uwanja sio kitu kidogo. Kwa hiyo nafikiri wakati mwingine ni vyema wakawa wameset standard na zikaonekana. Ukisema kiwanja umekifungulia, basi tegemea kuona kinaendelea kuchezewa.
Sio mtu alikuwa na mapungufu 10 amerekebisha moja, kesho namfungulia. Kesho kutwa na hivyo kwenda mpaka ligi inaisha vinafungiwa. Kuna madhaifu ambayo yakitokea kweli unaweza kusema haya ni lazima yaweze kufunguliwa. Lakini nafikiri wanatakiwa wahakiki kwa ufasaha. Tukiambiwa uwanja umefunguliwa, huo umefunguliwa, kuliko mechi leo mtu anachezea hapa, leo yuko Mwanza, kesho yuko huku, inapunguza ile ladha, lakini pia inaweza kuongeza kosti kwa timu, na wakati mwingine inaweza ikawatoa kwenye mchezo. Kwa hiyo kuna haja ya kuhakikisha kwamba kabla msimu haujaanza wanatoa criteria zao zote ili watu waweze kujua, na ipite timu ya wakaguzi ambayo itafanya thorough inspection katika hayo maeneo, ili sasa baadaye wakija kusema viwanja hivi vimepitishwa viwe kweli
Yaani wasikagulie mbali.
mbali, unakaa tunapiga simu, hapana, waende wafanye tuangalie check up wamalize. Jambo lingine ambalo mimi halikunifurahisha bado, mashabiki viwanjani bado halikunifurahisha, kwa sababu mpira wetu umekuwa na ukuaji huu, huwezi ukaacha kuzungumzia kazi kubwa ambayo ameifanya Bakhresa kwa maana ya Azam Media.
Ndio.
Wao ndio wamekuwa ni stakeholder mkubwa wa kwanza. Leo hii watu wengi wamekuwa yaani Simba na Yanga zimeongeza mashabiki sana kutokana na uwepo wa Azam Media. Watu wanaangalia mpira na hasa jinsia ya kike ambao walikuwa sio wapenzi mno wa mpira, leo hii wanaanza kuja kwa kasi kwa sababu wanaona mpira, wanaona wachezaji, wanaangalia interview. Kwa hiyo na yenyewe kile ukiangalia bado ilikuwa ni shida kwa sababu watu hawaendi sana viwanjani. Na hizi timu zitakuwa ziweze kukua na hasa mikoani. Sasa kama mwendi viwanjani, tunategemea hizi timu zitafanyaje? Zitaishi vipi katika mazingira ambayo wako nayo? Kwa hiyo lazima waweze kusupport, lakini pia timu zenyewe ziweze kujibrand na kuweza kujiuza kwa mashabiki wake, na wawafanye mashabiki wao waweze kuona wana wajibu wa kwenda viwanjani. Mtu haendi tu, lazima umshawishi aweze kwenda kiwanjani.
Uwanjani.
Jambo la pili ambalo limetokea kunikera sana ni jambo la waamuzi. Limenikera sana. Waamuzi imekuwa ni changamoto kubwa.
Sasa tukio gani specific kwenye uamuzi?
Matukio mengi, na hasa kwenye mechi ambazo zilikuwa zinawahusu klabu ya Simba ndio zilikuwa zimetia fora.
Kwani Yanga kuna sehemu ambapo waamuzi wameharibu?
Yaani waamuzi umeniambia hasa. Maana ukiambiwa neno hasa unaangalia ile yenye nguvu zaidi.
Okay.
Ndio umeambia neno hasa. Nikwambia waamuzi wamenikera kwa sehemu kubwa sana. Hawakuwa katika ubora, na si kwamba siamini kwamba hawana uwezo. Binafsi naamini kwamba walikuwa wanafanya makusudi. Yaani wakati mtu anafanya anasema hiki binadamu. Hivyo vingine huyu ameamua kufanya. Yaani kaamua nifanye hivi na nitafanya. Na bahati mbaya hafanyi mara moja. Anafanya leo, anafanya kesho na siku nyingine bado na bado anaendelea kutumika.
Vinajirudia rudia. Ndio.
Hasa unashangaa hasa huu ni mpira. Ilifika hatua tukapoteza kabisa ile hali ya kutaka kuangalia mpira. Na jambo la kwanza ambalo sikulipenda ni bodi ya ligi. Wameboronga kuliko wakati mwingine wote. Hiyo ndio tukio langu kubwa, kwa maana kwamba
Bila shaka utakuwa unazungumza swala la dabi tu. Kwingine huku sidhani kama kuna shida.
sasa ukizungumzia kupanga ratiba ni nani? Ukizungumzia viwanja ni nani ambaye anafungia na kufungua?
Okay.
Si ndio wao? Wanalisha mechi ni nani?
Kwa ujumla ni bodi ya ligi wameboronga.
Kwa hiyo wao ndio wamechukua yote sasa, ndio namba moja. Yaani haya yote tuliyozungumzia yote toka namba 5 haya mpaka hapa, manake wao ndio sababu.
Basi mimi nikushukuru sana kwa sababu nimeahidi na mimi nitatoa ya kwangu. Sasa hayo ndio utaenda kuyajadili vizuri.
Sawa. Ndio.
Kwa sababu ya kwako umeshayatoa, tuanze kujadili.
Ndio.
La kwanza ambalo katika msimu wa 2024-25 namba moja inachukua utaratibu ambao uliwekwa na bodi ya ligi pamoja na TFF kuruhusu mdhamini mmoja kudhamini vilabu zaidi ya 6. Ni kitu ambacho kimekera mashabiki wengi sana. Ni kitu ambacho mimi binafsi kilinikera kwa sababu hakijawekewa utaratibu mzuri. Ni kweli unaweza ukasema anayewadhamini hao anawasaidia, anavisaidia vilabu. Vilabu vinasaidika sana, lakini utaratibu ni mbovu sana, unakera sana. Hebu niambie kwa upande wako, utaratibu ambao unaendelea, unafikiri unainufaisha ligi yetu au unayopea kwenye sintofahamu kwenye mazingira haya
Kwanza mimi ukiniambia utaratibu mbovu sijaelewa unasema utaratibu mbovu kwa maana gani? Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho watu wanatengenezewa syndicate ambazo kimsingi zinakwenda kutuharibia mantiki hasa ya kitu udhamini au sponsors. Ninapojua wanaposema kwamba mdhamini mmoja haruhusiwi kudhamini timu nyingine nyingi, ni kama mdhamini huyo atakuwa anamiliki timu. Atakuwa anamiliki timu.
kama ilivyo kwa GSM na Yanga?
GSM amiliki Yanga. Ndio nakuja huko, GSM amiliki Yanga. Yanga imilikiwa na GSM. GSM ni mfadhili na mdhamini wa klabu ya Yanga. Mo amiliki Simba. Mo ni mfadhili bado hajakuwa mwekezaji mpaka hajafika kwenye mchakato. Ila Bakhresa anamiliki Azam.
Umeona utofauti huo?
Hivi kwa mfano hebu tuangalie hapa kwenye hizi timu kubwa.
Na bado umeniuliza sasa, nataka nimalizie.
Sawa, eh? Sawa.
Bakhresa anamiliki Simba.
Timu Azam.
Ukiwaangalia wale yani anamiliki Azam.
Azam.
Superdol nafikiri wanamiliki Mtibwa.
Mm.
Kina nafikiri ndio Superdol ndio wanamiliki Mtibwa timu yao.
Ndio wao wao, yeah. Mm.
Sawa, ukienda Tanzania Prison ndio timu ya majeshi. Na mpaka kwa kipindi ikafika hatua akasema kwamba kuna Ruvu Shooting na JKT Tanzania moja ipungue kwa sababu baba ni nani?
Mm. Mm. Mm.
Ni mmoja. Kwa hiyo moja ikatoka ikabakia moja kwa maana JKT Tanzania na Mtibwa Sugar.
Mm. Kama Kagera Sukari pamoja na Mtibwa Sukari.
Unaona kitu kama hicho.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama ingekuwa GSM ni ndio mmiliki wa Yanga, Yanga ya kwake.
Mm.
Lakini GSM sio Yanga. Kesho Yanga wanaweza kuamka asubuhi wakasema Sisco kaa pale. Akakaa. Lugano kaa pale. Hasa ikitokea hivyo hakuna tatizo kwa sababu yeye ni mfanyabiashara. Anafanya biashara. Kwa hiyo anatangaza biashara yake.
Mm.
Mimi leo nina kampuni yangu ambayo inakwenda kuingia mkataba na Azam Media msimu ujao wa ligi unaokuja.
Mm.
Tunakwenda kwenda kutangaza kampuni yetu kwenye mechi zote za ligi. Kwa maana mechi ngapi? Mechi 60.
Mm.
Ukichukua zile zote za kwenye ligi 30 kwa 30.
Ndio.
Maana sisi ni wadhamini tu kwenye sehemu ya ile project. Kwa hiyo tunataka lengo la kwenda kwenye mechi zote za ligi ni nini lengo? Lengo ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kutangaza bidhaa yetu kwenye kila mchezo unaokwenda kuonekana kwenye Azam Media. So unaelewa? Kwa hiyo Ghalib kudhamini Yanga, kudhamini timu nyingine, hii ni biashara na bidhaa nyingi.
Tatizo ufanyabiashara huu ambao GSM anaufanya ndio ambacho watu kinawatatiza kidogo. Cha kwanza ni kwamba ukisikia hata kauli zake Yanga bingwa, hujawahi kusikia akisema vilabu vingine kama Mashujaa bingwa, lakini ndio kaenda kufanya biashara na Mashujaa.
Sasa
Ina maana watu wanapata mgagaziko kwenye swala hilo.
nikuulize kitu kimoja. Israeli usihamishe.
Mm.
Leo hii ligi toka imeanza, kuna siku mtu anazungumzia Azam au Singida bingwa? Timu ziko mbili tu, ni Yanga na Simba.
Sasa ndio maana watu wanajiona kama wanavutia upande wa Yanga sasa kwa upande wa GSM.
Taratibu, tutoe taratibu. Ndio maana kwani taratibu, kwani kuna kipindi Monazi ilikuwa ina timu ngapi?
Monazi.
Hamkuwahi kuonaga? Au mnasahau saizi?
Hebu tukumbushe, labda haikuwa katika mazingira sasa.
Kuna kipindi Mo alidhamini zaidi ya timu moja, kama mtakuwa mnakumbuka.
Mm.
Nafikiri na Mungu aliingia, nafikiri kuna Costa timu nyingine sikumbuki. Kwa kipindi alipeleka udhamini. Kuna kipindi hawa nani hawa watu wa mabetri hawa wa Tanga, nani anaitwa nani hawa? Wana mabetri ya magari.
Mm, mm.
Nao walidhamini timu, sio timu moja. Lakini hakuna ambaye alizungumza habari. Leo hii Azam anadhamini timu zote. Zote.
Wewe unafikiri Azam ana effect kweli ya kwenda kuzingia timu zingine kama ambavyo nasema kwa GSM kuzishawishi timu zingine?
Sasa ndio ninapokuambia hapo. Ndio nakwambiaje sasa? Kwa kumbe issue sio kushawishi, issue ni ukubwa wa Yanga.
Mm.
Yeye leo hii akitokea yule hizi betri za RB, nafikiri RB betri za gari, wale wakaamua wale, nafikiri ni watu wa Tanga wale wanaitwa nani?
Mm. Yeah.
Nadhani unikumbuke yule mmiliki wa ile wa hayo mabetri.
Mm.
Leo akaamua yule yuko pale Coast, nadhani ni mdhamini wa Coast.
Ndio wa muda mrefu sana.
Akaamua kuidhamini Mashujaa, akaamua kuuza JKT, hakuna atakayeongea. Zile timu hazina effect, hazina nguvu. Lakini kwa sababu Yanga ni timu kubwa, sawa, ndio inakuwa watu wanaanza kuzungumza hizo changamoto. Lakini pia unapotaka kuzungumzia kwamba GSM amechukua timu 6 timu 8 anadhamini na anaharibu mpira, basi tutegemea kuona sasa.
Mm.
Si unaelewa? Tunapozungumza kwamba mwalimu anampa mwanae mitihani, tunategemea kuona kwamba mitihani mingine yote ambayo anatoa walimu wengine mtoto aweze kufeli. Alafu ikija mtihani ambaye anatunga baba yake ndio afanye nini? Afaulu. Hapo ndio justification. Kwa sababu mbona huyu mwanao kama ana akili, ukitunga wewe hesabu anafaulu.
Mm.
Lakini akitunga Israeli mbona anafeli? Lakini leo tuangalie ligi imekwisha hapa, kati kwanza Yanga amezifunga timu zote 15. Zote akazifunga.
Nje ndani, lakini ni sio Azam na Tabora tu.
Naanza kwanza, zote kazifunga.
Mm.
Timu 12 kazifunga nje ndani. Ukitoa Azam, Tabora na JKT.
Azam, Tabora.
Sikwezi.
Mm.
Ndio ameshindwa kuzifunga nje ndani. Lakini wengine wote akafunga wapi? Pamoja na Simba ambaye ni giant.
Mm.
Sasa leo hii ukizungumzia udhamini wa GSM una athiri, ingekuwa hivi katika timu zote 16 Yanga amezifunga nje ndani timu 8 tu za GSM ambazo anadhamini. Hapo unaweza kuwa una facts kwamba hizi kazifunga nje ndani, lakini wale wengine wote wamemfunga, wametoka sare. Kwa hiyo kumbe ni kwamba hata hao ambao GSM hawadhamini bado wanafungwa.
Sasa issue sio udhamini, issue ni class ambayo mtu ameweka. Maana hivi vitu tukiendelea kuviangalia hivi, itafika siku mtu atakuwa na timu moja. Ataweka mpunga mpunga, anasema huyu ana hela nyingi huyu. Ndio tutakoendelea huko. Huyu ni ujinga eh.
Milio itaanza kusikika.
Hawa wanapewa nyingi bwana. Si unaelewa? Kwa hiyo nafikiri ni mind ambayo tunatakiwa tuikemee kwa sababu tunataka hawa watu wafike.
Hiki kitu
Zamani wewe utakuwa ni shahidi. Timu zilikuwa inaenda inazuiliwa kambini, hotelini. Wewe je, kuna mambo kama hayo? Timu haisafiri, tumeshuhudia.
Kwa sababu wadhamini hawapo.
Wanafika sehemu ana mtu, wanafika sehemu sio Mwembe Yanga wamezuiliwa hotelini. Wanatangazwa kwa timu vitu vyake vimebakia hapa, wanadaiwa 800,000. Tumeyaona hayo. Leo wanakuja watu wanaweka pesa.
Lakini Salamba, kama umesikia ambacho nimekizungumza, nimesema kwamba kitu ambacho kimenikera ni hicho.
Nchi ngumu hii.
Lakini mazingira ambayo hayajawekwa katika usalama zaidi. Mimi naheshimu sana kitu ambacho kinaitwa mdhamini ambaye anaweka pesa, lakini zikiwa kwenye utaratibu. Inawezekana kauli yako ya kwamba bodi ya ligi na TFF wameboronga, hata hili pia waliboronga kwenye utaratibu.
Waliboronga kwa sababu gani? Hata udhamini wa GSM waliwekwa kwa timu zote. Tunakumbuka? Baadaye wakaja waka withdraw. Hatukuambiwa ni kiasi gani ambacho kilikuwa kimewekwa na kipi ambacho kilikuwa kimerudishwa.
Walisema haitaki kuhojiwa na mtu yeyote.
Hapana. Hizi ni mali, hizi ni fedha za umma. Unajua tunashindwa kuelewa. Yaani hiyo ni taasisi ambayo ina interest na umma. Kwa hiyo ikiwa ina interest za umma, maana yake kinachokifanya lazima kiwe public, publicize kwa maslahi ya umma. Kuna shida gani leo tunaambiwa hasa wameingia mkataba na shirikisho au na bodi ya ligi wa kuchukua haki ya matangazo? Wanasemaga una thamani bilioni kadhaa. Juzi ameingia CRDB, tumeambiwa. Kwa hiyo kama mikataba yote ni ya kimpira, lazima iwe open ili tuweze kupima na kuweza kwa counterbalance kinachoingia na tuone maendeleo. Ndio nikaa naambia watu leo wakasema pengine tuupige mwingi, kumbe kwa kilichofanyika ni robo ya kile ambacho kinaingia. Kwa hiyo watu unawanyima fursa watu ya kuweza kukompea. Tukijua ziliingia shilingi milioni 10, alafu mkwenda kutulia baskeli mbili, tuende tuoji.
Lazima tuhoji zingine ziko wapi?
Lakini bana tupata mdhamini wetu mmoja ametuna baskeli mbili, hatujui tutakushangilia, maana tulikuwa tuna baskeli. Wala wametusaidia kwa baskeli mbili. Ah, tunakushukuru sana ndugu yangu. Na mpaka tutakoma tatu tutakushangilia. Kwa sababu hatujui pengine labda tu ulikuwa umepewa 50,000 na wewe umeongezea hela yako baskeli 150,000 umechukua. Kwa hiyo kujua kunafanya watu waweze kupima. Ndio nikasemaje, ama mafanikio ambayo mnazungumzia kila siku Karia kayapata, to what extent with reference na kitu gani?
Sawa, kwa sababu ya hoja za moja kwa moja hapa, vipi kuhusiana na TAKUKURU na nafasi gani kwenye swala la GSM? Manake kudhamini vilabu vingi, mimi najua anania, anawezekana akawa na nia nzuri GSM kwenye kusaidia vilabu na kutangaza biashara zake, haitaki kuwa na mipaka. Na ndio maana nasema inawezekana TFF wameshindwa kuwatengenezea mfumo mzuri. Unaonaje kwa mtazamo wako msimu ujao tuone TAKUKURU wanaingia moja kwa moja ili kuwepo na milio ipotee, ile milio ya watu siku na nini, unajua TAKUKURU wanafuatilia.
Sasa kule aingie kwenye nini?
Unaonaje kwenye kuangalia pesa zinavyokuwa zinafika kwenye wahusika, kwa maana ya mikataba ya na vilabu, mazungumzo yao, malengo yao na vitu kama hivi?
Hiyo sio kazi ya TAKUKURU.
Kwani TAKUKURU kazi yake nini? Sikuzuia na kupambana rushwa.
Sasa kama kutoa pesa sawa, unajua kuna kutoa pesa na kuna kuisimamia pesa na kuna kutoa pesa isivyo halali. Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Yaani mimi nimechukua pesa nimekuletea kwa utaratibu wa kawaida tukasaini. Nyie badala ya kwenda kujenga barabara wenyewe kumkubana bana sisi cha msingi hapa twende tukalewe. Sasa tutakuwa tunakuja kufanya nini?
Swala la kupanga matokeo, inawezekana ndani yake kuna mwingiliano wa simu na matukio mengine ambayo yanataka favor fulani
Sawa, sawa eh? Sasa hiyo sasa sio TAKUKURU, hiyo hiyo willingness inaanzia kwenye wenye mpira. Willingness inaanzia kwenye nini? Kwa mwenye mpira. Ni shirikisho pamoja na bodi ya ligi.
ambayo utataka sasa msimu ujao wabadilishe baadhi ya mambo.
Ndio wao ndio wanatakiwa wenyewe wasimame kidete. Kwa sababu wao ndio wenye kila kitu. Wao ndio wanatakiwa kwamba TAKUKURU njoo, sisi tunahisi hapa kuna harufu hii. Wao ndio wenye mpira. Tunaona kuna kitu hiki kipo hapa.
Kwa hiyo kwenye mpira TAKUKURU itabidi waambiwe ndio waingie.
Lazima waambiwe yeye sasa yeye anakujaje? Lazima kuwe kuna concern. Yaani na uzuri nilikuwa naongea na kamishna mmoja wa huko, akawa ananiambia kwamba kuna haki hata wewe unaweza kutoka bwana. Bwana mimi nahisi kuna fax 1 2 3 4 5. Nahisi hapa kuna changamoto. Hebu ingieni. Wao wanaingia.
Kwamba wao wasikii milio huko kwamba watu hatukubaliani na hiki kitu, inaweza kuna mambo mengi ambayo yako sawa.
Yaani kusikia milio, hata kuna mlio ulikuwa unalia kwamba bodi ya ligi ilikuwa sahihi kuahirisha mechi, haukuwa mlio ule. Sasa ulikuwa ni mlio tu. So, unaelewa? Kuna mlio tulikuwa tukaambiwa kwamba mechi ile finali haiwezi kuchezwa Zanzibar, ni Dar es Salaam, watu washapiga simu, wewe kusikia. Sasa ukisema uanze kuanza na milio, milio iko mingi na kupoteza. Sababu mtu anaweza akati usije kaamka, akaongea la kwake.
Okay, tukitaka kuhama hapo kwanza, nataka comment yako ya mwisho kwenye hili swala la GSM, msimu ujao kifanyike kitu gani?
Ningeweza kuchukua nafasi hii kuweza kumuomba Ghalib Said Mohamed GSM. Amekuja wakati mzuri kuja kusaidia mpira. Kwa hiyo ningetakia nafasi kuweza kuomba kwamba ikiwezekana msimu ujao aongeze udhamini.
Ziongezeke timu zingine tena.
Zifikie timu 15 ili aweze kusaidia mpira wetu. Maana najua Simba hawezi kukubali. Pengine anaweza kawa anahitaji, lakini ile aibu ya macho hawezi kukubali. Kwa hiyo timu 15 akae nazo aweze kuzisaidia. Amekuwa ana mchango mkubwa sana katika kusaidia mpira, sio kwenye timu tu. Mbona mzungumzii kwenye zina charity anatoa kila siku? Wote kila siku mnaona anatoa charity kwa sehemu mbalimbali, yatima, kwenye shule, madarasa. Amekuwa na mchango mkubwa sana na watu tunaona walemavu, wasioona na wengine amekuwa akiwasaidia. Kwa hiyo kila anachokipata anarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo ningemuomba kwa badala tu ya kuwa amebagua timu sio 8 aongeze mpaka 15 ili tuone timu zikiwa zina mabasi mazuri, wakiwa na jezi nzuri, mishahara yao ikiboreka, wakiweza kusafiri, ili tupate ushindani unaokuwa na tija. Kinyume na hapo tutakwenda kuona double standard. Kuna wengine wanakuwa wana uwezo mkubwa. Leo hii Yanga anawasumbua wenzake kwa sababu Yanga ana pesa.
Kuna nilisikia taarifa okay.
Bado sijamaliza, mbona nikata? Yanga leo anasumbua kwa sababu anasajili vizuri, ana kambi nzuri, wanasafiri vizuri, wanaishi vizuri. Kwa nini wasipate matokeo?
Anampata mchezaji anayemtaka. Mo Dewji nilisikia taarifa naye anataka kuingia naye avichukue vilabu.
Anayemtaka leo Yanga vizuri achukue tu, yani sisi ndio tunaomba hivi kama anaweza yani waweke, kwa sababu kama bidhaa zao zingine ujue haziingiliani eh. Ujue issue ni kwamba kuwa na udhamini unaofanana. Labda mimi ninauza chumvi na unakuja na chumvi, lakini wewe unauza chumvi, sawa? Mimi natengeneza la lenge mipira wapi na wapi, do difference, biashara mbili tofauti. Kwa hiyo muone aje awekeze,
Kwa hiyo unaweza ukamwambia moja kwa moja,
naye aje awekeze, yani Dewji na wote waingize timu zote 15 watie pesa.
utaona kama utakuwa ni ligi ya aina gani, kwa sababu kama huku GSM analalamikiwa, kuna baadhi ya vilabu vinakuwa kama wanatumika kufeva, na huku pia Mo naye atatumika huku kufeva vilabu, na Simba nayo inakuwa namna hiyo na Yanga hivyo.
Hao wanaolalamika sikiliza, kuna mtu akiitwa Kinjeketile Ngwale tunamsoma, alikuwa ni mtu mzuri wa kuweza kupabageti na ilisaidia kufanya watu wafikishe ujumbe. Nendeni ikipigwa semeni maji. Sawa? Kuna watu wao kazi yao ni kutaka nyeusi iendelee kuwa nyeupe, na hao hawatakaa wakome duniani. Ndio hata leo hii kuna watu wengine hawaamini kama Mungu yupo. Wao wanakataa, si wengine wanaamini Mungu hayupo. Lakini kwambia umetokea wapi, hana majibu. Kwa hiyo unapumua. Kwa hiyo binadamu hatuwezi kafika siku wote tukawa tuna common understanding kwenye kila kitu. Kwa hiyo hautakaa ukosa ukosoaji. Na mwingine ni kama inzi, anapenda vitu vibovu. Yaani kama mtu anajisikia raha tu akiona leo ligi timu imekwama pale, hasafiri, Simba hawana ndege kusafiri, Yanga hawana ndege, they feel happy. Ndio maana hata kwenye timu kubwa hizi wakati mwingine paka pamekaa kimya, wanaibuka wale watu kutaka nini? Migogoro. Kwa hiyo watu wapo. Hata tukisema tuweze kufuatilia hao, hatuwezi kufika. Hatuwezi kufika. Kwa cha msingi tuangalie mantiki ya kwamba mpira wetu unahitaji. Leo tuna CRDB, tuna NBC, tuna CRDB, tuna Azam na wengine wengi wamekuja. Waongezeke, jezi zichafuke ili wachezaji waone faida ya kucheza mpira. Lakini pia vijana washawishike kwenda kwenye football. Kwa sababu sio wote watakwenda Simba na Yanga na Azam na Singida. Lakini mtu hata akienda Dodoma Jiji, akienda Alliance, akienda Pamba, awe ana level ambayo anaweza akasustain maisha yake kupitia mpira. Na haiwezi kufanikiwa kama watu hawatakuja kuwekeza. Kwa hiyo cha msingi ni kuwekeza. Swala la kupanga matokeo, haya leo Simba anafunga mara 5 mfululizo na yeye ananunuliwa.
Bwana, hapo ni utata, lakini tuame hapo mara baada ya kuzungumza kuhusiana hiyo. Kinachonikera kitu kingine ambacho kilinikera msimu uliopita Salamba ni kitu kimoja, bila shaka hata baadhi ya mashabiki walikuwa wamekereka. Mimi nawakilisha pia mashabiki vile vitu ambavyo viliwakera.
Ndio.
Kingine ambacho kilinikera sana, bila shaka mashabiki nao walikerwa na mchezo wa Yanga dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao Singida wana quality ya wachezaji bora ambao kila mmoja tunamjua, hata kikosi cha kwanza tunakijua, lakini akikuwekwa kikosi cha kwanza maswali yalikuwa mengi na hakuna mtu aliyefurahia kile kitu. Kwa upande wako unaionaje hiyo kwenye msimu uliopita?
Nani nikasemaje mimi?
Unatamani kitokee msimu mwingine?
Mimi sikuona cha tofauti na sikuona ajabu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia mabadiliko ambayo alikuwa amefanya Singida yalianzia kwa mechi ya KMC. KMC au JKT, sikumbuki. JKT au KMC. Alicheza, alifanya mabadiliko, akapata matokeo.
KMC.
Alichange sehemu kubwa kikosi, akapata matokeo. Hakuna ambaye alizungumza. Mabadiliko yale kwenye Yanga yakaja kupata nini? Kuja kuleta shida.
Lakini pia katika mechi mbili, ile ya Simba ya ligi na mechi ya Simba ya kombe la nusu finali, haikuwa timu ile ile moja. Alifanya mabadiliko, lakini nobody aliyezungumza. Mimi ninachokiamini ni kwamba timu inapokuwa imesajili wachezaji 35 30, maana yake wote wana sifa za kuweza kutumika. Kwa ni jukumu la benchi la ufundi na timu kuweza kuamua leo hii tunamtumia nani kwa approach gani ya mechi gani. Tulishuhudia mechi ya Simba na Azam ya kule Zanzibar. Kikosi cha Azam kilibadilishwa. Au wewe hukuona? Wewe hukuona?
Hivi Azam alibadilisha nusu kikosi.
Mechi ya kwanza Simba na Azam. Mechi ya kwanza Simba na Azam, fuatilia kikosi chake ambacho kilicheza. Fuatilia tu. Lakini wewe fuatilia, nenda nakupa homework.
Manake ile first 11 ilikuwa imepanguliwa kama ilivyofanya kwa Singida.
Huwezi kuwa blame kwa sababu wao ndo wanajua kuna kitu kinaitwa game plan. Game plan anayo mwalimu wa husika. Sasa ikifika hatua tukaenda mpaka kuingia kwenye vikosi, unachokiona wewe sicho anachokiona mwalimu.
Salamba wanasema hata wale wanaokata nyama buchani kuna kisu ambacho hakitumiki, huwa hakitumiki mpaka kinolewe.
Nasemaje?
Lakini unapokuja kukiacha kisu kinachotumika, unatumia kisu kingine ambacho kina ubutu, manake unataka nyama usiikate wewe.
Kwani juzi hujasikia Simba analalamika kwamba kwa nini anamuingiza Wesu Wesu? Hujasikia?
Awesu Awesu.
Hujasikia juzi wakilalamika Simba?
Mechi iliyopita Awesu Awesu alicheza kabla ya mechi kama dabi.
Hujasikia wakilalamika kwamba kwa nini juzi baada ya dabi sio tulilalamika kwamba kwa nini anamtoa nani anamuingiza Wesu Wesu, hukusikia?
Lakini mchezaji mmoja tu unaweza kumlalamikia, performance zikatokea.
Ndio nakwambiaje? Kwa hiyo mashabiki siku zote lazima watafute excuse. Lazima watafute excuse. Hiyo ndio tabia ya mashabiki. Na ndio nikawaambia kwamba walikuwa wanasema kwamba Singida ni tawi la nani? La Yanga.
Wewe unasemaje?
Sawa?
Wewe unasemaje?
Kitakwimu mechi ya kwanza Singida kushinda nafikiri ni ya juzi ya FA. Ndio mechi ya kwanza anamfunga Simba. Ya juzi.
Lakini
Toka zote zinabadilika hajawahi kumfunga Simba. Lakini Singida akasha kufunga Yanga, katoka sana Yanga. Sio unaelewa? Hasa ukisema leo Singida
hiyo Singida unaizungumza sio Singida Black, sio
zote ziunganishe, yani unga kuanzia ya kwanza unajua wewe hiyo.
pale Liti ashakuwagomea Simba pale, kama utakuwa unakumbuka vizuri.
Sio kuwafunga sare. Hajawahi kumfunga Simba.
Ndio.
Hakuwahi, lakini Yanga kasha kumfunga. Mechi ya kwanza anamfunga Simba ni hiyo ya juzi ya FA nusu finali. Ndio mechi ya kwanza anashinda. Lakini unaambiwa ni tawi la nini? Tawi la Yanga.
Wewe unalionaje sio tawi ile?
Mimi ninachoamini ni kwamba hakuna tawi la timu nyingine isipokuwa sawa, ni namna ya timu inavyoweza kujipanga na utashi wake wa kuweza kupata matokeo. Hiyo ndio kitu kikubwa.
Sawa. Tumalizie manake kwa sababu ya muda tulimalizie moja, tuna lingine tumalizie siku nyingine. Refa Smart alinikera sana mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Kwa upande wako unalionaje ile tukio?
Bwana ndugu yangu, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Au marefari wako mimi usinitajie. Na waheshimu, ni watu ambao wana familia, sasa kiasi kuwazungumzia haitapendeza. Lakini tu kama cha kusema tu kwamba kama inawezekana wakatafuta kazi nyingine za kufanya.
Marefa hao.
Wale yani wakatafuta kazi ziko nyingi za kufanya.
Kwa unaungana na mfumo ulioleta na bodi ya ligi kwamba waje marefa kutoka nje.
Kwa sababu ujue nikwambie kitu, hizi timu ni zaidi ya imani kwa watu wengine. Wewe unaona watu wanapoteza maisha, unaona watu wanalia, sawa eh? Wanalia kama vichaa, wanapiga makelele chini, wanagalagala. Wakati mwingine hafanyi hivyo hata kwenye imani yake ya dini, hafanyi hivyo, au kwenye kabila lake hafanyi hivyo, au kwenye ndugu zake. Lakini when it comes Simba na Yanga ni kitu tofauti. Sasa usitengeneze mazingira ambayo watu wakaanza kuwaza vitu vingine ambavyo sio sahihi.
Wewe uliwaza nini kwenye ile tukio la Smart na Simba na Namungo?
Vipi?
Yaani hizi penalty, lakini pia kutoka kwa mtu kwa kadi nyekundu ambao baadaye kaja kufutwa.
Ndio nakwambiaje? Hao waamuzi anakuja kufanya anachokijua, sio bahati mbaya. Anafanya kwa sababu ameamua kufanya. Sasa huu ni mchezo ambao
Ukisema kujua unamaanisha nini? Anachokijua unamaanisha nini? Si matokeo uwanjani tu pengine.
kuna makosa ya kibinadamu, alafu mtu anaamua tu. Yaani mimi naweza nikaja kukukanyaga wewe kwa bahati mbaya, alafu nikaamua kukukanyaga tu, alafu nikwambie utafanya nini?
Kwa hiyo kama ilikuwa kusudi.
Makusudi tu ameamua tu kwamba wewe utafanya nini? Yaani unafanya nini? Yaani utanifanya nini? Mimi ni hapa tayari nje kuna askari amekaa hapa amezunguka, lakini shirikisho lipo, bodi ya ligi ipo, watanilinda. Basi mechi inaendelea. Na kweli mechi ikiisha, watu wanapoteza mchezo, hakuna onyo, hakuna nini, maisha yanaendelea. Kisha anafanya tena. Sasa nafikiri tusifike huko tukaanza kuharibu mpira wetu kwa mambo ambayo hayako sahihi. Kwa hiyo ni vyema nafikiri waamuzi wa namna hiyo sio wenzetu hao. Sisi tunauzungumzia mpira, Tunataka mpira uendelee. Wao wana ajenda yao nyingine. Sasa huko sio sehemu, pengine wapeleke mchezo mwingine, sio kwenye football.
Bwana Salamba anasema kwamba waamuzi wa ambao wanaboronga msimu ujao wakatafute kazi nyingine. Kuna kuuza kuku, kuna kulima, kuna vitu vingi ambavyo akavifanya. Lakini nikwambie kabisa kwamba nipo hapa Salamba TV, tuko napiga naye story kuhusiana na masuala mbalimbali ya kimichezo, hasa yale ambayo yametokea kwenye ligi msimu uliopita. Mimi naitwa Lugano Isaiah. Asante sana. Niko kwenye ufalme wa maokoto hapa Salamba TV. Kikubwa endelea kufuatilia Salamba TV, bila kusahau pia na Like TV sio mbaya. Tuwe pamoja kila wakati. Chao.